Bwana sifa zako zavuma milele. Bwana sifa zako, Bwana sifa zako zavuma, zavuma milele, milele. Hakuna kama wewe. Sifa zavuma, sifa zako zavuma, zavuma milele. Sifa zako zavuma, sifa zako zavuma. Twende. Aha. Hey. Cheza mbele za Yesu, cheza mbele za Yesu. Aha. Aha. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu Bwana.
Ah, ni Yesu eh. Ayoyoyo, ni Yesu eh.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Eh, eh, eh.
Ah, ni Yesu eh. Ayoyoyo, ni Yesu.
Ana Mungu wa baraka. Ah, Mungu wa baraka. Ayo, yo, yo, Mungu wa baraka. Ay, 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 ay. Mungu wa baraka. Ya, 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 ya. Mungu wa baraka. Ayo, yo, yo. Mungu wa baraka. Ayo, yo, yo. Mungu wa baraka. Ay, ay, ay. Mungu wa uweza. Ayo, yo, yo. Mungu wa uweza. Ay, ay, ay. Mungu wa baraka. Hey, hey. Cheza mbele za Yesu. Ah. Ah, ah, ah. Cheza mbele za Yesu. Ha. Wapi vigelegele kwa Yesu? Hey. Mungu wa uweza, Baba Baba, wewe Mungu unatosha. Ayo, yo, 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 Mungu wa baraka. Ayo, ya, Mungu wa uweza. Ayo, yo, yo, Mungu wa baraka. Mungu wa uweza. Ayo, yo. Tose, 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 tose. Chukua kitambaa chako namna hii. Chukua kitambaa chako namna hii. Chukua kitambaa chako namna hii. Tunaenda kuruka mbele za Yesu. Haleluya. Aha. 1, 2, 3. Yesu, Yesu, Yesu. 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 Yesu anaweza. Yesu anatosha. Yesu anaponya. Yesu namba moja. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu, luwe. Haleluya, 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 haleluya.
Sifu wewe tukisema kwamba
Hakuna Mungu kama wewe.
Hey Yahweh, tunakuimbia Bwana tukisema kwamba
Hakuna Mungu kama wewe.
Hey Baba, Baba, tunakusifu Bwana tukisema kwamba
Hakuna Mungu kama wewe.
Hey Yahweh, tunakuimbia Bwana tukisema kwamba
Hakuna Mungu kama wewe.
Hey Yahweh, tunakuimbia Bwana tukisema kwamba hakuna Mungu kama wewe. Hey Yahweh, Yahweh, tunakuchezea tukisema kwamba
Hakuna Mungu kama wewe.
Hey Yahweh, tunakusifu Yahweh tukisema kwamba.
Hakuna Mungu kama wewe.
Wapi makofi na vigelegele kwa Yesu? Mshangilie Yesu maana anastahili sifa. Haleluya, haleluya.
Hakuna kama wewe, Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, Mungu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe,
Hakuna kama wewe, Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, Mungu kama wewe.
Haleluya, haleluya. Nisikie shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Yes. Yes. Tunamsifu na kuabudu huyu Mungu anayetimiza maagano. Huyu ni Mungu anayejali anayoyaahidi. Wapendwa, kuna kitu Mungu hawezi kufanya, hawezi kusema uongo hata siku moja. Akikuahidi atafanya, akikuahidi atatenda. Kwa nyakati na majira yake yeye anafanya. Subiri tu lile ulioliomba, Mungu atatenda kwa wakati na majira yake. Usikate tamaa. Bado dakika chache sana Mungu anatenda kwenye maisha yako. Msubiri Bwana, atafanya, atatenda. Haleluya. Hutimiza maagano, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Hutimiza maagano, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Hutimiza maagano, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Hutimiza maagano, wewe ni Mungu hutimiza. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mwambie Bwana, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ninaamini hata katika lile nililoomba Mungu utafanya kwa wakati wako. Usiyeshindwa. Mwambie tena, hutimiza maagano, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Hutimiza Haleluya. Nyosha mikono yako juu, mwambie wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Ninakuamini hata katika lile nililoomba. Ninakuamini hata katika lile ambalo hujajibu Bwana, kwa wakati na majira yako utajibu. Haleluya. Haleluya. Utimiza maagano, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Hutimiza maagano, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Hutimiza maagano, wewe ni Mungu Ukisema unafanya, unaweza, unatosha. Ukisema unatenda, unaweza, unatosha. Ukisema unafanya, unaweza, unatosha. Ukisema hey, oh, unaweza, unatosha. Ukisema unafanya, unaweza, unatosha. Ukisema unaweza, unatosha. Ukisema oh, ni wewe Bwana, unaweza Bwana, unatosha Yesu. Oh, unaweza, unaweza, unatosha Bwana, unafanya, unaweza, unatosha. Unaweza, unatosha. Ahadi zako sio uongo Bwana. Ukisema unafanya, ukiahidi unatimiza. Unaweza Bwana, ukisema unafanya, unaweza Yesu,
Unaweza, unatosha.
unatosha. Ukisema
Unafanya, unaweza, unatosha. Ukisema unatenda, unaweza, unatosha.
oh, unaweza, hey. Ukisema
Ukisema unafanya, unaweza, unatosha.
unaweza,
Ukisema unatenda.
oh, unaweza, unatosha. Ukisema unafanya Bwana, unaweza, oh, unatosha. Ukisema unaweza,
Unaweza,
unatosha.
ukisema
Asante Bwana kwa kuwa ni Mungu unayefanya, unayetosha, unaweza.
unaweza, unatosha. Ukisema unatenda.
Mwaminifu ndiwe, mkamilifu ndiwe Bwana. Ukisema unafanya, ukiahidi unatenda. Mwaminifu ndiwe, oh Bwana, mkamilifu ndiwe. Oh, ukisema oh, unafanya, ukiahidi Bwana, oh, unatenda.
Ni wewe Bwana, tunakuamini Yesu, tunakuamini Bwana. Hallelujah, hallelujah. Hebu mwabudu Bwana kutoka kwenye moyo wako. Bwana waweza, Yesu waweza, twakuamini, hey, twakuamini. Bwana waweza, Yesu waweza, Bwana waweza, twakuamini. Bwana waweza. Ninakuamini kwa kila jambo Bwana unaweza. Hebu mwamini Bwana kwa kila jambo, anaweza. Anaweza hata kwa kila ambalo umeona gumu. Anaweza kutenda. Bwana waweza. Yesu waweza. Yesu waweza. Twakuamini. Ni watu, wewe ni watu, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Yesu ni watu, wewe ni watu, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Ni watu Bwana,
Ni wa juu, wewe ni wa juu, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako.
umeketi mahali palipoinuka. Yesu ni wa juu,
Ni wa juu, wewe ni wa juu,
wewe mbingu na nchi
mbingu na nchi zimejaa utukufu wako.
zimejawa. Wewe ni wa juu, wewe
Wewe ni
Ni wa juu, mbingu na nchi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako.
mbingu na nchi zimejawa. Hata mimi ulivyoniumba ni utukufu wako Bwana. Ni wa juu, wewe
Ni wa juu,
Wewe ni wa
juu,
mbingu na nchi
mbingu na nchi zimejaa utukufu
zimejawa. Watu walioko hapa ni utukufu wako Bwana, ni wewe wa juu, ni wa wewe,
Wewe ni wa
juu,
mbingu na nchi
mbingu na nchi zimejaa utukufu wako.
zimejawa. Wewe ni wa juu, ni wa juu,
Ni wa juu,
wewe.
Wewe ni wa juu, mbingu na nchi zimejaa
ni wa juu, nchi zimejaa utukufu wako. Oh yes. Wewe Mungu ni wa juu, umeinuliwa sana sana Bwana, wewe ni wa juu. Mbingu na nchi, bahari, mito na maziwa, ndege wa angani na wanyama vyaimba utukufu wako, kwa kuwa wewe ni wa juu. Oria mashantara kora mashitiria bokontorobobo. Wapendwa, iko nguvu ya Mungu imeachiliwa hapa, iko nguvu ya Mungu imeachiliwa hapa. Kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanafunguliwa, vifungo vinaondoka, magonjwa yanaondoka, Saratani, vidonda vya tumbo, presha, maumivu ya migongo, maumivu ya miguu, kila kitu kinaondoka sasa, kinaondoka sasa. Kuramashakarabo koria baba. Hallelujah. Unastahili Bwana. Oh yes. Yes. Unastahili Bwana. Ni wa juu.
Utukufu wako ni wa juu, ni wa juu.
Yes, Lord.
Wewe ni
Wa juu. Mbingu na nchi,
Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako.
zimejaa utukufu wako. Uinulie mikono mwambie ni wa juu.
Ni wa juu.
Wewe ni wa juu. Wewe ni wa juu. Mbingu na nchi,
Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako.
Ni wa juu.
Ni wa juu.
Oh yes.
Wewe ni wa juu.
Mbingu na nchi zimejaa wewe Bwana ni wa juu.
Mbingu na nchi utukufu Ni wa juu.
Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, Mfalme wa wafalme, mbingu na nchi.
Mbingu na nchi
Zimejaa
Wewe Bwana, wewe ni wa juu.
Ni wa juu.
Wewe
Ni wa juu.
Mbingu na nchi zimejawa, zimejawa. Ni wa juu, ni wa juu. Hey! Mbingu na nchi, mbingu na nchi zimejawa utukufu wako. Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Oh yes, kuna uwepo wa Mungu hapa. This is Pentecost. This is the church. It's not about me. It's not about you. It's about God. Koramashandarababa. Koramashatarabashikiria baba. Ramoshotorobo shakaramparababa. Rikashantarabasikiria baba. Ramoshotoro sikaba. Rikashatataka baba. Vifungo vinaondoka. Vifungo vinaondoka. Toka katika jina la Yesu. Magonjwa toka. Oh yes, Lord. Hallelujah. Kwa wewe ambaye Roho Mtakatifu amemalizana na wewe, unaweza ukaketi. Unaweza ukaketi katika uwepo wa Bwana.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu unastahili kuabudiwa.
Mbingu na
Mungu unastahili kuinuliwa.
zimejaa wako.
Utukufu na wewe. Mamlaka ina wewe. In the name of Jesus. Mchungaji, naomba yule binti aliyetaja kufunguliwa pale. Yule binti aliyetaja kufunguliwa pale.
Wewe ni wa juu,
Kuna uwepo wa Bwana mahali hapa. Ngoja tuendelee kidogo katika uwepo wa Bwana. Roho Mtakatifu anawahudumia watu wake.
zimejaa utukufu wako.
Kuna watu wanafunguliwa. Kuna watu wanafunguliwa. In the name of Jesus.
Ni wa juu,
Toka!
wewe ni wa juu.
Toka! In the name of Jesus. Watu wanafunguliwa.
Mbingu na nchi zimejawa utukufu wako.
Yes, Lord Jesus.
Ni wa juu,
Oh, yeah, shika baba.
ni wa juu.
In the name of Jesus. Iko nguvu ya Mungu hapa.
Mbingu na nchi zimejawa utukufu wako.
Mwachie huyo binti in the name of Jesus. Toka!
Ni wa juu,
Toka!
wewe ni wa juu.
Toka katika jina la Yesu.
Mbingu na nchi zimejawa utukufu
Amefunguliwa sasa kwa damu ya Yesu.
Juu,
Wewe ni wa juu. Mbingu na nchi,
mbingu na nchi zimejawa,
Yesu ni wa juu,
ni wa juu.
Yesu,
Wewe ni wa juu.
Mbingu na nchi,
Mbingu na nchi zimejawa utukufu. Peleka operation room. Unaweza ukampigia Mungu makofi ya shukurani. Amen. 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 Praise team, Mungu awabariki sana. Unaweza ukaketi. Naomba mwapigie makofi watu hawa, they did a great job. Kama nilivyotangulia kusema awali, sikuwepo kwa takriban majuma matatu. Mimi bado ni mwanafunzi, elimu haina mwisho, nachukua PhD sasa. Na hakuna swali gumu kama ninapoulizwa, mchungaji unamaliza lini? Lakini ukweli nitamaliza. Jamani, amina. Niko kwenye hatua za mwisho mwisho. Kwa wale waliosoma elimu ya juu wanafahamu nimefikia sasa kiwango cha kuandika dissertation. Sasa dissertation linachukuaga miaka miwili kwa sababu ni research, na mimi research yangu nitaifanyia Tanga. Kwa hiyo naomba maombi yako jamani, amina. Leo tuna meza ya Bwana. Tangu mwaka huu umeanza hatujawahi kuwa na meza ya Bwana, na sio vizuri. Yesu alitoa agizo akasema, kila mara mnapokusanyika basi mnikumbuke kwa kuwa na ibada hii ya meza ya Bwana. Kwa hiyo nataka nihubiri kwa ufupi sana, but precisely, kwa ufupi sana precisely. Na kichwa cha somo letu asubuhi ya leo ni kirefu kidogo ni kutimiza kusudi lako la maisha na kusonga mbele, lazima vitu vingine virudishwe nyuma. Unaweza ukaandika kwa ufupi ukasummarize kwamba ili utimize kusudi lako la maisha, ukweli kuna vitu lazima virudi nyuma ili wewe usonge mbele. Ili uweze kusonga mbele na kutimiza kusudi lako la maisha, kuna vitu lazima virudi nyuma. Let me put this way. Ili kusonga mbele na kutimiza kusudi lako la maisha, lazima kuna vitu virudi nyuma, yani huwezi kwenda navyo na huku ukafanikiwa kutimiza kusudi la maisha yako. Sasa kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 23, Biblia inasema, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya wasaa huu tunapokwenda kuyatafakari maneno yako. Tunaomba Bwana ukayatakabali katika mioyo yetu, yakalete badiliko linalokusudiwa katika jina la Yesu, amen. Nafikiri utakubaliana na mimi ya kwamba hili ni moja kati ya kemeo kali nadhani kuliko yote ambalo Yesu aliyatoa kwa wanafunzi. Anamwambia Petro, Petro ambaye alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi walio karibu sana na Yesu. Yesu alikuwa na watu wengi ambao walimfuata, kundi kubwa. Ungeishi nyakati zile, ungeona makusanyiko makubwa ya watu wakimfuata. Katika hayo hilo kundi kubwa alichagua wanafunzi 12 akawaita mitume, na katika hao mitume 12 Alikuwa na wanafunzi watatu waliokuwa karibu naye sana, Petro, Yohana na Yakobo. Kwa hiyo unaona huyu anayeambiwa maneno haya makali, rudi nyuma shetani. Kwa Kiingereza anasema get behind me Satan. Maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Kwa nini? Sasa ukitaka kujua muktadha wa kisa hiki itakubidi urudi nyuma sana, kuanzia mstari ule wa 13. Yesu yuko na wanafunzi wake mahali fulani Filipai, na anawauliza swali, watu hunena kuwa mwana wa Adamu ni nani? Mstari wa 14, wanafunzi wakajibu, wengine wakasema wanakunena wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Maana yake ni kwamba walikuwa wanamwambia Yesu, huko nje kuna maoni tofauti kuhusu wewe. Wako wanaofikiria wewe ni Eliya, wako wanaofikiria wewe ni Yohana Mbatizaji, wako wanaofikiria wewe ni Yohana, na wako wanaosema wewe ni mmojawapo wa manabii. Kiufupi ni kama walikuwa wanasema they don't know you, hawakujui sana watu huku nje, kwamba hasa wewe ni nani, kusudi lako ni nini. Sasa ukisoma vizuri, kwa wale wasomaji wa Biblia wenye tabia ya kusoma taratibu huku unajiuliza maswali, kwa sababu Biblia ukisoma haraka kama unavyosoma gazeti huwezi kupata maana, lakini unatakiwa usome taratibu huku unajiuliza maswali, utagundua ya kwamba Yesu hakuwa interested na majibu yao. Ameuliza swali, amejibiwa, lakini haja comment lolote kuhusu hilo jibu. Badala yake anawatupia swali lingine. Mstari ule wa 15, akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Unaona, mstari wa 13 anataka kujua maoni ya watu, wanasemaje huko nje kuhusu mimi. Mstari wa 14 wanafunzi wanamwambia, kwa kweli kuna maoni tofauti, wengine wanakuita Yohana, wengine Eliya, wengine Yeremia, wengine nabii yule. Mstari wa 15 Yesu haja comment kuhusu hilo jibu, anawaambia, lakini ninyi mwaninena kuwa mimi ni nani? Maana yake nini? Yesu hajali sana huko nje watu wanamnenaje. Anachojali ni mimi na wewe tunamnenaje Yesu Kristo. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Haijalishi huko nje wanamnenaje, haijalishi huko nje wanamsemaje. Swali ambalo anauliza, je, ninyi mwanijua? Kwa sababu sisi tukimjua sawa sawa tutafanyika wanenaji wa kuwaeleza watu wengine ya kwamba huyu Yesu ni nani. Huyu Yesu sio nabii tu, Yesu ni mwana wa Mungu. Huyu Yesu ni mponyaji, huyu Yesu ni mwokozi. Jamani, amina watu wa Bwana. Huyu Yesu ana nguvu, huyu Yesu anaweza. Wachawi hawamwezi, majini hayamwezi. Jamani, amina watu wa Bwana. Hamna haja ya kuteseka kwa sababu huyu Yesu mnaisikia habari zake. Unajua yule mama ambaye tunadhani alikuwa kahaba kwenye Yohana sura ya 4 nafikiri, alipokutana na Yesu akashuhudia nguvu zake. Hakuchelewa, akaondoka akaenda mtaani akawaambia watu, jamani, njooni mumuone mtu ambaye mimi nafikiri ni nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wengine, ngoja niwaambie, hawatamuelewa Yesu kwa maneno, watamuelewa Yesu wakikutana na nguvu zake, wakikutana na uweza wake, wakikutana na mamlaka yake. Jamani, amina watu wa Bwana. Jana nilienda mahali fulani saluni kunyoa. Baadaye nilipotaka kulipa nikaambiwa umeshalipiwa. Nikastuka. Nani amenilipia? Kijana mmoja akaja akasema mbele ya watu, wamejaa watu saluni, Akasema, mchungaji, wewe ulimponya mke wangu, alikujaga hapo kanisani kwenu, hawezi kutembea, amebebwa. Anasema nilishuhudia hivi kwa macho yangu akitembea. Unajua, nikapata fursa ya kuambia habari za Yesu. Nikamwambia sio mimi, ni Yesu aliyemponya. Jamani, piga makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Jamani, amina watu wa Bwana. Wangapi wanamkumbuka yule binti alikuwa ameletwa na amebebwa siku ile? Mwenzenu bwana, nimepata ofa jana. Haleluya. Yesu anafanya vitu vyake, tunapata ofa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usisahau kumpa Mungu utukufu. Katikati ya watu wale nikawaambia sio mimi, ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hivyo ndio vitu vyake. Nikamwambia ndivyo anavyofanyaga huyu Mungu wetu. Ay, ay, ay. Hivyo ndio, hii nikasema hiyo ndio kawaida yake. Waleteni wagonjwa, nikawaambia. Haleluya, watu wa Bwana. Wewe unamnenaje Yesu? Yesu ashughuliki sana na watu wanamnenaje kule nje. Wako wanaomtukana, wako wanaomdharau, wako wanaomkataa, wako wanaompuuza, lakini ashukuriwe Bwana, mimi na wewe tumemgundua ya kwamba huyu mwanaume Yesu Kristo, jamani, amina, ni mtu wa maana. Akiingia maishani mwako mambo yanabadilika upside down. Akiingia kwenye ndoa inakaa sawa sawa, akiingia kwenye ujana unakaa sawa sawa, akiingia kwenye biashara inakaa sawa sawa, ayayayayaya, akiingia kwenye mashamba yanakaa sawa sawa, akiingia kanisani kanisa lazima likae sawa. Ayayayaya, hamjanielewa. Yesu akiingia ndani yako mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Ukikutana na mtu hajabadilika, amekutana na dini, hajakutana na Yesu. Wote walio ndani ya Kristo wamekuwa viumbe vipya, ya kale yamepita. Tazama, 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 yote yote yamekuwa. Unaweza ukampigia Mungu makofi. Glory to God. Jamani, amina watu wa Bwana. Watu huko nje, Yesu anauliza wananinenaje? Wengine Elia, wengine Yeremia, wengine nabii yule. Yesu anasema I don't care what they talk about me. Huko nje ninyi mnaninenaje? Kukawa kama kuna ukimya fulani, kwa sababu na wao walikuwa ni kama hawaelewielewi, ni kama wamemfuata mtu lakini they don't know exactly hivi, who is this Jesus? Yesu ni nani? Ndipo mstari wa 16 Biblia inasema Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unajua, naomba unisikilize mtu wa Mungu. Revelation is progressive. Ufunuo wa Mungu hauji wote kwa wakati mmoja, unakuja hatua kwa hatua. Kwa hiyo usijali sana kama hujui mambo mengi leo, usikate tamaa wala usishughulike sana, kwa sababu kadiri siku utakavyoendelea kushirikiana na huyu Yesu Kristo, atazidi kujifunua kwako zaidi na zaidi. Utazidi kumjua kwa mapana, kwa marefu, kwa kina na kimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kule Dodoma, mimi kila jioni nilikuwa nafanya mazoezi. Natoka zangu hapa biashara na kwenda mpaka Msalato every day 10 kilometers. Nikawa napita kwenye kanisa kadogo ka Assemblies of God pale kameandikwa TAG. Kila siku napita hapo. Jumapili moja nikasema ngoja nende nikaabudu hapo. Na kwa kawaida nikienda kwenye kanisa kama hayo nakaa nyuma. Nikakaa nyuma nikaabudu.
Mpaka dakika za mwisho mchungaji anakuja kugundua ya kwamba mimi nipo hapo, ibada imefanya nini? Imeisha. Na baadaye tukaongea naye, akasema, mzee, kila siku napita na kuona hapa, mimi nakujua, lakini nilikuwa naogopa kukusemesha. Nilifikiria kwamba wewe ni mtu mmoja very special sana, lakini nimegundua ni mtu rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu huwezi kuwajua mpaka uwe na ushirika nao. Yaani kuna watu wana sura mbaya lakini mioyo yao ni mizuri sana. Yaani ukikutana na mimi unaona hili jamaa hili liehe hili sura yake mbaya, labda hili ni jitu likatili, labda lina madharau. Hamna. Tulikuwa na mzee wetu Kalokola hapa, yeye alikuwa amevunjika mkono wakati alipokuwa kijana. Sasa unajua ni Muhaya, kwa hiyo alikuwa anatembea namna hii. Sasa watu wanafikiri ni madharau. Sema Muhaya bwana, unaona anavyotembea. Kumbe mwenzao alivunjika nini? Sasa hata mimi kabla nilikuwa nasema jamani, hey, Shomile hawa anatembea namna hii. Lakini baadaye nilipokaa naye sana nikagundua sio kweli, ni mtu mwema sana, mkono tu ulikuwa umevunjika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unaweza ukampigia Yesu makofi makubwa sana. Revelation is progress. Ni mchakato. Unaweza sikiliza, unajua hapa Petro alikuwa mtu wa kiroho kweli kweli. Yesu anauliza huko nje watu wananinenaje? Maoni yanakuja ni kana kwamba kila mtu anakujua anavyojua yeye. Wengine wanakuita Elia, wengine Yohana, wengine Yeremia, wengine nabii yule. Yesu anasema I don't care, ninyi mwaninenaje? Hili swali likawa zito sana. Ghafla Petro akasimama, mstari wa 16, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Unajua mimi na wewe hatustuki sana na hili tamko kwa sababu tumelisoma tena na tena. Jambo la kwanza tumelisoma tena na tena. Lakini jambo la pili, ngoja nikwambie, hatukuishi nyakati hizo ambazo Yesu alikuwepo, kwa sababu huyu Yesu alizaliwa katika namna ya kawaida sana kwenye zizi la ng'ombe. Ngoja nikwambie, mama yake na baba yake hawakuwa na uwezo mkubwa sana, walikuwa watu wa kawaida sana. History inaonyesha ya kwamba baba yake mlezi Yusufu, maana Yesu baba yake alikuwa Mungu, alikuwa na mama tu. Baba yake mlezi Yusufu alikufa kabla haya watoto hao hawajakuwa. Kwa hiyo Yesu aliranda randa pale mtaani akiwatunza mama yake na wadogo zake. Kwa hiyo aliishi maisha ya kawaida sana, na ndio maana aliporudi, alipoanza kuwahubiri wakamdharau, wakasema angalia haka jamaa, mama yake tunamjua ni huyu hapa, baba yake alikuwa na randa hapa, alikuwa anacheza cheza hapa, utatuambia nini? Na yeye akasema nabii hakubaliki nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tamko hili ya kwamba wewe ni Masihi, kumbuka Wayahudi walikuwa wanamngoja Masihi na walikuwa wana namna ya Masihi wao, walimtengeneza Masihi wao kichwani ya kwamba Masihi lazima aje awe na hiki, awe na hiki, awe na hiki, awe na hiki. Akija tofauti na huyo sio Masihi. Lazima azaliwe kwenye mji wenye nguvu, sio Nazareti, kwenye mji mnyonge. Atakapokuja lazima aje na nguvu paa. Akija hana nguvu yoyote, huyo sio Masihi. Lakini lazima tukomboe kutoka kwenye minyororo ya Warumi. Yesu alipokuja akawaambia, ufalme wangu si wa ulimwengu huu, bali ufalme wangu ni ufalme wa Mungu. Jamani, amina watu wa Bwana. Ninatawala kupitia mioyo ya watu, through them ninatawala. Kwa hiyo Yesu Peter alipokuwa anatamka wewe ni Masihi mwana wa Mungu, that was a huge statement. Hilo lilikuwa tamko kubwa sana. Na Petro siku hiyo alionekana kama ni mtu wa rohoni sana. Lakini nisikilize, ushawahi kukutana na watu ambao ni kama wanajiwasilisha kana kwamba wanajua kila kuhusu Mungu? Ulishawahi kukutana nao? Yaani mimi waga nakuwa mpole na wasikiliza tu. Yaani mtu anaongea utafikiria yani kila saa utasikia jana nilipotoka pale nikaongea na Mungu, Mungu akaniambia vaa suruali ya blue, baadaye nikatoka Nikaenda dukani nikauliza nile chips au ugali, Mungu akanambia kula ugali. Nikatoka hapa nikafika stendi nikauliza nipande bodaboda au nipande daladala, Mungu akanambia nipande daladala. Nilipopanda daladala nikafika, baadaye nikashuka, nikamuuliza Mungu nishuke au nisishuke, Mungu akanambia nishuke. Halafu mimi nasemaga, mimi na makosa gani? Wana wahusudu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wahusudu nasema, hawa jamaa kwa kweli wana Mungu. Wacha sisi wengine tuendelee kumtafuta tu. So kuna watu they portray as if wanajua kila kitu. Na ngoja nikwambie, mtu hatari sana ni mtu ambaye hajui kwamba hajui. Huyo ni mtu wa kwanza hatari. Mtu wa pili ni mtu ambaye hajui kwamba hajui, lakini hataki watu wajue kwamba hajui. Naomba nirudie. Kuna watu wawili hatari. Mtu wa kwanza ni yule ambaye hajui kwamba hajui, lakini ana afadhali, kwa sababu akielimishwa huyu mtu anaweza akajua. Lakini mtu hatari sana ni mtu ambaye hajui na anajua kwamba hajui, lakini hataki watu wajue kwamba hajui. Yaani, ngoja nikupe mfano rahisi. Unakutana na mtu hamjui tembo yukoje, lakini hataki watu wajue kwamba hamjui nini tembo. Halafu na wewe humjui nani tembo. Kwa bahati mbaya unakutana naye unamwambia hivi, bwana, hivi tembo yukoje? Halafu anapiga hesabu, aliwahi kumuona twiga huyu jamaa. Anasema tembo mimi namjua. Yukoje? Anasema yule mnyama mwenye shingo ndefu, ana mabaka mabaka, huyo ndio nini? Ndio tembo. Na wewe unatoka, nimemjua tembo. Nimemjua tembo. Ukiuliza tembo yukoje? Unasema ni yule mwenye shingo ndefu mwenye mabaka mabaka. Sasa hii tunaitaga deceived deceiver, yani watu ambao wenyewe walidanganywa na kwa hiyo wanaendelea kudanganya watu wengine mpaka wakutane na mtu amwambie hivi, ndugu yangu, huyo sio tembo. Hamna tembo, sio tembo, hamna tembo, sio tembo. Baadaye unamuonyesha tembo, lakini kuna mlolongo mkubwa sana wa watu. Naomba unisikilize, hakuna mwanadamu hata mmoja anamjua Mungu kwa 100%. Hayupo. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Nimekaa miaka 10 nasoma theology, mpaka leo bado sijamjua Mungu kwa 100%. Paulo ambaye alikuwa mtu mkubwa wa Mungu sana, jamaa ambaye liliokoka, Yesu mwenyewe ndiye alikuja akampiga chini Paulo akaokoka mwenyewe. Anashuhudia, anasema injili yangu sikuipata kwa mwanadamu, hakwenda kwenye chuo chochote, alifundishwa na Yesu mwenyewe. Lakini mahali fulani anasema nataka bado nimjue sana huyu Yesu kwa mapana, kwa marefu, kwa kina. Jamani, amina watu wa Bwana. Ombe, endelea kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 12, sikiza maneno anayosema. Huyo ni Paulo. Anasema, maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami ninavyojuliwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini ninachosema? Hebu tembea na ufunuo huo ambao umeujua leo. Nenda taratibu, Bwana atazidi kukufunulia, atazidi kukufunulia hatua kwa nini jamani? Kwa hatua. Tembea naye, uwe na ushirika naye, soma neno la Mungu, omba kila siku itwapo leo, utakuwa unapanda kutoka utukufu hadi utukufu katika kumjua yeye. Jamani, amina watu wa Bwana, amina watu wa Bwana, amina watu wa Bwana, amina watu wa Bwana. Yesu akija leo hii hatasema ya kwamba wale walionijua mimi kwa 10% kaa huku, nachukua tu wale ambao wananijua mimi kuanzia 80% kwenda juu. Hakuna.
Akija leo wewe na kaufunuo kako hako hako, shwa, unaenda zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa aseme amina nyumbani mwa Bwana. Kwa nini nasema haya? Naomba unisikilize. Kwa nini nasema? Sikiliza, Petro anasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yaani ukimwona Petro huyu ni mtu wa rohoni kabisa. Na sio mimi tu nasema, sikiliza Yesu anarecommend vipi mstari wa 17. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Maana yake ni nini? Yesu ni kama alikuwa anamwambia Petro, Petro, mimi nakujua wewe. Hayo unayoyasema sio wewe. Ushawahi kufanya kazi ya Mungu halafu ikafanikiwa sana. Unajua kazi ya Mungu sio lazima uhubiri. Yaani kama kuna mtu umemshuhudia, umehangaika, halafu siku moja unamuona anakuja hapa anaokoka. Na unajua inawezekana huyo huyu jamaa aliyeokoka baadaye ukamsikia ni mzee wako wa nini? Wa kanisa. Unajisikiaje? Wiki mbili zilizopita tulikwenda Morogoro kumsimika Mchungaji Marwa kama katibu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Jamani, amina. Unaweza ukampigia makofi hata kwa hilo. Mtu ambaye alikuwa mzee wangu wa kanisa hapa. Alikuwa mzee wa kanisa hapa. Na baadaye nikampeleka chuo cha Biblia. Baadaye tukampa kanisa la Mbweni. Baadaye akahamia Morogoro. Sasa ni katibu wangu mkuu ambaye anaweza akanipa amri Kaganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilikwenda Morogoro, nilitoka Dodoma nika drive mpaka Morogoro kwenye ibada ya kumweka wakfu. Na nikawachukua vijana wangu wa Joy Gospel tukawa nao, tulirusha live ile ibada. Unajua alisema maneno mengi sana. Thank God. Unajua kuna watu wao wanasahau, lakini alisema ya kwamba namshukuru Mungu sana. Akawataja wachungaji waliopita kwao, akasema namshukuru mzee Kaminyoge ambaye alinifanya nimjue, niokoke, nimjue Mungu kwa mara ya kwanza. Lakini mbili, namshukuru mzee Kaganga ambaye alinifundisha utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nilikaa pale, halafu nikaona kama kichwa linataka liwe kubwa hivi. Askofu akasimama akasema, hebu mzee Kaganga simama, mchungaji mde. Unaona kichwa kama kinaanza kufanya nini? Mimi ndo babake katibu mkuu. Msicheze na mimi. Don't mess with me. Lakini ndani nikasikia sauti inasema, we Kaganga nakujua, sio wewe. Nyama na damu havikukufunulia hili Kaganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifanya jambo lolote usibebe utukufu wa Mungu. Mpe yeye utukufu, ndiye anayestahili. Jamani, amina watu wa Bwana. Yesu anamwambia Petro, nyama na damu, I know you Peter, sio wewe, huwezi kufanya haya, ni Mungu. Kwa hiyo ungetarajia Peter huyo ambaye watu wote wamenyamaza, lakini anasimama anasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu. Big revelation. Hatuna muda wa kuzungumzia theology ya Masihi na mwana wa Mungu. Yaani nataka uelewe jambo hili lilikuwa zito, hakuna mwanadamu ambaye alilielewa kwa akili zake. Na ndio maana Yesu akamwangalia akamwambia, Peter, sio wewe, ni nyama na damu vimekufunulia haya. Ungefikiri ya kwamba Petro anajua kila kitu, lakini naomba unisikilize, ufunuo ni hatua kwa hatua. Wakaendelea. Haya yalikuwa majira ya Pasaka kama haya. Wakaenda mahali fulani, Yesu akawaambia jambo lingine ambalo lilikuwa gumu sana. Mstari wa 21 anasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu Kufufuka. Tunazungumzia kulijua shauri lako na kusimama hilo shauri liweze kutimia. Yesu anawaambia wanafunzi, nimekuja si kwa jambo lingine. I was born to die. I was born to save. Nilizaliwa ili nife, mwanadamu akombolewe. Na wakati umefika, tutakwenda Yerusalemu, watanikamata, wataniua, lakini sio kwamba wanautoa uhai wangu, bali mimi ninautoa, maana nina uwezo wa kuutoa. Nisikilize mtu wa Mungu, mstari wa 22, ungetarajia Petro aelewe huyu Masihi alikuja kwa kusudi gani, lakini sikiliza mstari wa 22. Petro akamchukua nani? Yesu. Akafanya nini? Akaanza kumkemea. Petro anamkemea Yesu. Hasha Bwana, hayo hayatakupata. Sasa Bwana Yesu asifiwe watu wa Bwana. Hebu punga mkono namna hii. Punga mkono namna hii. Sasa ndio hapo inaanzaga kazi. Hivi alimkemea kwa nini? Yani Petro ana ujasiri gani wa kumkemea nani? Yesu. Sasa ukipata shida ya swali kama hilo, huna majibu ya haraka haraka. Inabidi urudi kwenye original text. Ndio maana tunaendaga shule kwenye maandishi yale ya asili. Hivi kweli hili neno kukemea lilikuwa na maana wewe Yesu unasema nini? Wewe nyamaza. Neno la Kigiriki epithomei hapo lilikuwa lina maana ya kwamba ni mtu anayempenda mtu, halafu mtu ni kama anazungumza kitu kwamba ninaondoka lakini nitapata ajali, halafu mtu anamwambia no, usiseme hivyo. Ndio maana yake, usiseme hivyo. Tunapokuwa kwenye baraza la wazee huwa ninawaambia mipango ya kanisa hili ya kwamba hata nikiondoka ninayo mipango ya kutrain watu kwa nini na nini. Sasa Mama Nabu hapendi hayo maneno. Anatumia neno epithomea, anasema mchungaji na wewe umezidi, hatutaki kusikia maneno haya. Sio kwamba ananikemea kwa maana ya dharau ile. Ndio, yani he loved, Peter loved, alimpenda Yesu. Kwa hiyo lakini hakuwa na ufahamu ya kwamba huyu Masihi amekuja ili afe. Sasa yeye anazungumza habari ya kufa, akamuita pembeni akasema, Bwana mimi nakuomba tafadhali usiseme hilo neno. Wangapi wanaelewa nachongea? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Yesu kwenye andiko letu la msingi anamwambia hivi, nenda nyuma shetani. Unayoyaongea ni mawazo ya kibinadamu, huyawazi yaliyo ya Mungu. Ukisoma tafsiri nyingine zinasema get behind me devil, you are setting your mind. Naomba unisikilize. Yaani ukishaelekeza mawazo yako katika jambo lisilo sahihi. Yesu hakuwa anamwambia Petro ni shetani, hapana. Ilikuwa ni lugha ya moja kwa moja, kwa sababu tayari aliona kuna roho ya adui ambayo iko ndani yake kujaribu kumzuia Yesu asitimize kusudi ambalo amekuja kulifanya hapa duniani. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Na ndio maana kichwa chetu kinasemaje? Huwezi kwenda mbele na kutimiza kusudi la maisha yako kama kuna vitu hutavirudisha nyuma. Hilo ni jambo la msingi sana. Na Mungu atabakia kuwa shahidi kati yangu na ninyi vijana wa ZICC. Nimewahubiri neno la Mungu miaka mingi na nimelihubiri kwa viwango na uwiano. Nimewaeleza habari ya maisha ya kwamba unahitaji kuomba sana, lakini unahitaji kuwa na mipango na kufanya kazi kwa bidii sana na kwa nidhamu sana ili usonge mbele. Ninaposema mimi ninaamini kuinua watu ambao watakuwa vizuri hapa, watakuwa vizuri hapa, watakuwa vizuri hapa, ninamaanisha Bwana wainue kwenye ufahamu wenu, Bwana wainue kiroho chenu, lakini Bwana ainue uchumi wenu, ainue vipato vyenu. Jamani, amina watu wa Bwana, mkainuliwe, mkainuliwe. Kama unaamini sema amina, mkainuliwe.
Ayayayaya, hakuna anayenielewa. Mkainuliwe. Lakini hiyo haiwezekani. Jambo la kwanza, maana Yesu, unajua Yesu alichokuwa anapigania hapa ni shauri lake. Nimekuja ili kumkomboa mwanadamu. Ninamkomboaje? Lazima niende msalabani. Na tunasoma baada ya hapo wakatoka sura ya 26 wakaenda kwenye bustani ya Getsemane. Yesu anaomba kwa machozi sana, na baadaye wakamkamata. Miaka 2000 iliyopita, tuko kwenye majira ya Pasaka haya, wakamning'iniza msalabani. Wao walifikiria kwamba wanamsulubisha, lakini kumbe walikuwa wanatimiza shauri la Bwana. Kuna wakati watu wanaweza kafikiria wanakufukuza kazi ili wakukomoe, kumbe Mungu anasema umekaa sana hapa, ondoka, kafanye biashara yako. Jamani, amina. Ayayayayayay. Walimsulubisha wakidhania ya kwamba wanamnyamazisha, hawakujua alichowaambia, mbegu ikikaa hivi hivi haizai, lakini ukiipanda ni kweli inakufa. Kuna wakati watu watakudharau, watakucheka, wataona kana kwamba wamekuweza, matumaini yako hayapo tena, lakini kaa hapo, tulia hapo, endelea kumea hapo, acha wasikuone, watakuja kukuona. Walikutupa hapa, ukapiga mbizi, ukatokea upande wa pili. Piga makofi, sema haleluya. Wakamsulubisha. Na unajua siku ile Ijumaa mwana wa Mungu alining'inizwa msalabani kwa takriban masaa 6. 6 hours. Inasemekana watu wengi walikufa mapema sana, lakini yeye alikaa kwa masaa 6. Ilipofika saa 9 dunia ikatiwa giza, kwa sababu huyu anayening'inizwa msalabani ni mwana wa Mungu, ni yule ambaye Petro alisema wewe ni Masihi mwana wa Mungu. Dunia ikasalimu amri, ikapiga saluti kwa mwanaume huyu Yesu Kristo. Halafu yeye akasema imekwisha. Mzanzibari anaweza akaokoka kwa sababu ime. Wachawi hawana nguvu tena kwa sababu ime. Jamani, amina watu wa Bwana. Magonjwa hayana mamlaka tena kwa sababu ime. Fitina haziwezi kufanya kazi tena kwa sababu ime. Tetelestai, the mission has been accomplished. Wangapi wana ndoto wangetamani wazikamilishe kama Yesu Kristo? Jamani, amina watu wa Bwana. Kama unayo Mungu atakupa leo. Haleluya. Mungu atakupa leo. Mimi nawahusudu sana vijana, kwa sababu kuna umri wetu sisi, nikiangalia nyuma ninaona mambo mengi ambayo sikufanya vizuri, na wakati mwingine ningetamani nirudi nikarekebishe, lakini haiwezekani tena. Lakini wengi wenu kesho yenu bado mnayo mkononi hapa. You can make it your tomorrow. You can make it tomorrow today. Your tomorrow must be better. Kesho yako lazima iwe bora. Jamani, amina watu wa Bwana. Na haitakuwa bora tu kwa kuimba must be best. Ni wanaimba nini vile? My tomorrow must be better than today. My tomorrow must be better than today. Mimi nakwambia utaimba, utabarikiwa, utalia machozi, lakini tomorrow yako haitakuwa better kama wewe mwenyewe hutaifanya better leo. Ngoja nirudie, hamtaki. Nasema hivi, tomorrow yako haitakuwa better kwa kuimba, itakuwa better kwa kuifanyia kazi na kuitengeneza leo. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Lazima uiangalie nyumba yako leo. Lazima uangalie retirement yako leo. Lazima uangalie wapi utaishi kesho leo. Lazima uangalie uzee wako leo. Jamani, amina. Hebu mpigie Mungu wetu makofi. Wangapi wana ndoto wanatamani zikamilike? Mungu awabariki sana.
Kwa sababu ngoja nikwambie, nataka nimalize. Moja, huwezi kukamilisha ndoto zako kama huna ndoto. That is number one. Mtu ambaye hana malengo yoyote hapoteagi, kwa sababu hana goal. Na usipokuwa na malengo, nini kinaweza kikatokea? Mambo mengi, hatuna muda wa kutosha, lakini jambo moja ambalo linaweza likatokea ni kwamba unaweza ukajikuta umepoteza muda mwingi kufanya kila kitu. Unajaribu unafanya hiki, unajaribu unafanya hiki, unajaribu unafanya hiki. Hayo mambo yote unayojaribu kuyafanya, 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 hiyo ni hasara. Ng'ombe Mungu akuonyeshe jambo moja and then ng'ang'ana na hilo jambo. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Yesu alipokuja duniani, ni kweli walijaribu kumfanya mfalme, naomba unisikilize, akakataa kwa sababu alikuwa anawaambia hapana, sikuja kutawala. Mwana wa Adamu alikuja kutumika na kutoa uhai wake iwe fidia ya wengi. Kwa hiyo akawaepuka. Kwa sababu ukifanya mchezo wanadamu wanaweza wakakupeleka mahali ambapo hukukusudia. Wakati tunaenda kuhubiri Tanga, kwa hiyo wachungaji wa Tanga wakasema tutapanga utaratibu wa protocol. Unajua wanadamu ndio wanakuingizaga kwenye matatizo, na ukifanya mchezo wewe unatulia, unaingia kwenye wakasema tutapanga protocol ili Askofu Kaganga akija tumpokee kwa maandamano na nini na nini. Mtu mmoja anayenijua sana, rafiki yangu Putaputa, akawaambia Kaganga hatakubali haya mambo mnayoyafanya, kwa sababu kama kuna jambo mimi naliogopa ni kuchukua utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga ua. Ninaogopa sana, kwa sababu najua kila ninalolifanya akili yangu inaniambia sio mimi, ni Mungu. Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mara walipotaka kumfanya mfalme, Yesu alifanya nini? Aliepuka. Kwa nini? Kwa sababu alilijua shauri lake. Alipokuwa siku moja akiwa na miaka 12, amewatoroka wazazi wake, akawa hekaluni. Walipofika wanamuuliza ka kijana ka miaka 12, tayari kanajua shauri lake, kanasema ilinipasa niwepo katika nyumba ya Baba. Siku moja na wanafunzi wake ni wakati wa lunch, watu wanakula hawamuoni, wakamwendea wakamwambia, Bwana, ni wakati wa chakula. Yeye anawaambiaje? Chakula changu ni atende mapenzi ya Baba ni yakamilishe. Jamani, amina watu wa Bwana. Ukishaijua ndoto yako, jambo la pili, washirikishe watu wachache ambao unawaamini. Yesu, unakumbuka Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi alipokuwa amekutana na watu wengi sana, aliongea nao kwa mifano. Halafu walipokuwa peke yao wakamuuliza Yesu, hivi pale ulikuwa una maana gani? Ule udongo ulikuwa unasema ulikuwa na maana gani? Ile mbegu ilikuwa na maana gani? Baadaye anawafafanulia. Kwa sababu ngoja nikwambie, kuna watu ukiwaeleza ndoto yako wataiua hiyo ndoto kabla haijaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe sana vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kijana, kama umemuomba Mungu hapa kanisani, Mungu amekuonyesha binti, nyamaza nini? Kimya kwanza. Ukianza kuambia rafiki zako, hey, bwana, nataka kumuoa binti, watakwambia wanaiua ndoto yako ndugu yangu. Huyo. Maana humu kuna waandishi wa habari wanajua habari za kila mtu. Lakini kuwa kama Mariamu alipoambia utachukua mimba, akasema litakuwaje hili jambo, maana simjui mume. Malaika akamwambia uweza wa Mungu utakuja juu yako. Biblia yangu inaniambia akalichukua lile jambo akaliweka ndani ya moyo wake. Unajua hata mume wake hakumwambia. Nani atakuelewa? Unamwambia na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nani atakuelewa?
Mwongo, muni wewe, jambazi na nini. Akakaa kimya. Ukikaa na ndoto yako kimya, sikiliza, ngoja nikwambie, Mungu itafika mahali ataibua hiyo ndoto. Siku zilivyoendelea watu wakaanza kuelewa Mariamu ana mimba. Waliocheka waliocheka, waliodharau walidharau, lakini yeye akaendelea. Mungu akamtetea, akaongea na mume wake, baadaye akamzaa. Ninaamini watu waliendelea kucheka, lakini subiri, mwanaume huyo alipofika miaka 30, habari zikaanza kusikika, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona, wakaanza kusikia Lazaro amefufuka, wakaanza kusikia yule kiwete miaka 38 akasema ni kweli Mariamu alikuwa na mimba ya Roho Mtakatifu. When you have your dream, hold it. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Sio unakuwa na ndoto leo unamshirikisha mtu anasema biashara hiyo unaacha. Unasema basi ngoja nianze kulima bustani. We bustani, we. Basi ngoja nianze kufuga kuku. We unacheza na kuku. Kama umesikia kwa Bwana, ng'ang'ana. Jamani, amina. Ng'ang'ana, haleluya. Amina watu wa Bwana. Mafanikio hayaji kwa siku moja. Haleluya. Hivi vijana wananielewa, wapige makofi waseme tuko pamoja mzee. Tuko pamoja. Miaka 5 ijayo ninayaona majitu ambayo yatakuwa na pesa hapa. Ninaanza kuyaona. Ayayayaya. Ayayaya. Ninayaona mavijana. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. I can see in the spirit in the name of Jesus. Kwa sababu ngoja nikwambie, ukilifanyia neno la Mungu kazi lazima lilete matokeo. Kwa sababu ninaamini hii, mimi sihubiri hisia zangu, ninalihubiri neno la Mungu. Moja, lazima uelewe una ndoto gani. Mbili, usimwambie kila mtu ndoto yako. Tatu, focus. Usibadili badili. Nne, hakuna mafanikio yanakujaga kirahisi. Ilifika mahali Yesu, unajua tuko kwenye majira ya Pasaka haya. Ilifika mahali Yesu alikuwa anauona msalaba mbele yake. Alikuwa anaona aibu mbele yake. Alikuwa anaona mateso mbele yake. Ikafika mahali sura ya 26 anakwenda kwenye mlima Getsemane, anasema Bwana, ikibidi kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nipendavyo mimi, bali kama upendavyo wewe. Ukisikiliza shuhuda za watu ambao walifanikiwa kwenye mambo fulani, watakwambia jinsi ambavyo walifight, ikaonekana kama haiwezekani, lakini wakapambana, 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 na leo hii wako mahali fulani. Ni kweli hali ilikuwa ngumu sana. Siku ile Ijumaa ilikuwa giza, ilikuwa ni siku ya mateso, ni siku ya aibu, ya maumivu makubwa. Taji ya miiba kichwani, mkuki ubavuni, ba misumari kwenye mikono, kiki na kwenye miguu yake. Can you imagine? Ushawahi kujichoma tu na ushawahi kujikata na kisu? Siku moja nilikuwa nakatakata nyanya, katakata nyanya, we umeingilia kazi za watu, katakata nyanya, katakata nyanya, nikasikia chwa. Yaani kama kungekuwa kuna mtu karibu, hicho kisu nilivyokirusha sikuelewa. Ni kidogo tu. Lakini fikiria huyo mtu amepigwa taji ya miiba kichwani, misumari kwenye mikono yake na kwenye miguu yake, akavumilia. Akavumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akavumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akavumilia. Na kwa nini alivumilia? Kwa sababu aliiona furaha iliyowekwa mbele yake. Ndicho anachokisema Paulo ambaye tunaamini ameandika Waebrania sura ile ya 12 mstari wa 2. Anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Leo hii amepewa jina lipitalo majina yote. Jamani, amina watu wa Bwana. Amepewa jina lipitalo majina yote.
Na wewe ukifanya kazi kwa bidii na kumwamini Mungu utatengeneza jina kwenye familia yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwenye familia kubwa kuna kuaga na watu wengi, lakini ngoja nikwambie kuna watu wengine hata hawajulikani kwenye huo ukoo. Lakini ukipiga kazi itafika mahali utajulikana, na hiyo itakuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Barikiwe sana. Mungu awabariki sana. Naomba tusimame. Tusimame. Kuna jambo gani ambalo unataka kulifanya lakini kuna vitu vinakusonga na ungetamani useme kama Yesu, hivyo vitu virudi nyuma ili usonge mbele? Kumbuka kuna watu hamtakwenda mbele kama kuna vitu hamtaviacha nyuma. Hizo weight mnazokeri lazima zibakie nyuma. Kadri unavyoacha mambo fulani nyuma, utasonga mbele. Kuna watu hamwezi kuendelea kama mtaendelea kuona marafiki hao hao mlionao. Serious. Huwezi kuendelea kabisa kama utaendelea na marafiki hao hao ambao muda mwingi mnapoteza kupiga story za watu, kukata tamaa, kujifariji, hutaendelea. Unafikiri ni kwa nini wachungaji wanapelekwa chuo cha Biblia? Nazungumzaga na hawa. Wanakuwa wazuri tu, akirudi unashangaa wengine wamebadilika. Ni kwa sababu kule kuna marafiki. Kuna marafiki kule. Mimi nimesoma nafahamu. Na wengi huwa wanakaa muda mwingi kuzungumza habari ya wachungaji wao viongozi. Wanawasema, kwa hiyo anarudi na hiyo spirit. Mimi niliposoma East tulikuwa nao, nilikuwa kijana sana. Nikatafuta marafiki wale ambao walikuwa wananiambia twende tukafunge na kuomba mzee Kaganga. Nilitafuta marafiki ambao walisema hivi, tulikuwa tunatembea Nairobi, sisi tunaona makanisa makubwa. Unajua Nairobi kuna makanisa makubwa mazuri, na tukawa tunajiambia ya kwamba na sisi tukirudi Tanzania tutakwenda kufanya. Hayo ndio yalikuwa marafiki zangu, majitu ambayo yalikuwa na vision kubwa. Limkumbo liko pale Mwanza limejenga kanisa kubwa. Hao ndio walikuwa marafiki zangu hao. Show yuko pale nani Moshi, ana kanisa kubwa, ana projects, ana nini, ana mashule. Hayo ndio yalikuwa marafiki zangu. People who can inspire you. Watu ambao watakuongezea kitu badala ya kukupunguzia kitu. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Hivi unaelewa kuna watu ukitembea nao hela zinatoka mfukoni mwako zinaingia mwao? Kwenye biology kuna kitu kinaitwa osmosis. Osmosis nadhani. Osmosis. Osmosis. Good. Things are moving from the low concentration from high to low. Yaani kuna watu ukikaa unashangaa pesa zinafanya nini? Unatakiwa ukae na watu ambao pesa sio zinatoka zinaingia mwako, bali pesa zinatoka zinaingia kwako. Jamani, amina. Watu ambao wanasema tubuni biashara. Watu wanaosema ya kwamba kwa nini hii mashine ya kukamua miwa wanafanyaga tu wale jamaa wa kisiwa kile, kwani sisi hatuwezi? Jamani, amina watu wa Bwana. Nikipitaga pale Mwanakwerekwe niyakuta mavijana na yako pale na nasema yes. Biblia inasema kila mtakapokanyaga nimewapa ninyi, msiishi kama wageni, mkamiliki katika jina la Yesu, mkamiliki. Oh, tutaondoka kesho, tutaondoka. Mbona bado upo? Si ulisema utaondoka we? Mbona bado upo? Wengine mmeenda mkarudi. Uongo. Sikiliza, dunia yote hii ni mali ya Mungu. Hii mipaka waliweka wanadamu. Popote ambapo Mungu atakufungulia mlango, kaa.
Kaa. Jamani, amina. Wewe mimi Msukuma lazima nikajenge Mwanga, acha hiyo. Jenga, ishi hapa pale ambapo Mungu amefungua mlango, ndio hapo hapo Mungu anamwambia Ibrahimu, fungua macho yako, angalia mashariki, angalia magharibi, angalia. Anasema nimekupa wewe, nimekupa kumiliki, nimekupa kumiliki. Miliki, miliki. Hora bashikara baba. Wengine mlitumia hela jamaa zenu wawajengee nyumbani, mlikuta nyumba? Si mlikuta story? Jengeni hapa bwana. Kwani ukijenga hapa na ukajenga na Mwanza kuna tatizo gani? Ukiamua kuondoka si unapiga seli, unafanya nini? Unaondoka. Na kama Mungu amekwambia uishi hapa, si unaishi hapa? Kama mimi siendi bara tena, mimi ndio nimeshafika hapa, siendi kokote. Naenda wapi? Ifakara. Mimi nimefika hapa. Jamani, amina watu wa Bwana. Maanake unaenda unafika mahali, halafu Ibrahimu akatembea, nisikilize, akazunguka, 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 akazunguka. Alipofika Kanaani, Mungu akamwambia hapa hapa Kanaani yako inaweza ikawa ni Zanzibar, inaweza ikawa ni Lindi, inaweza ikawa ni Mtwara, inaweza ikawa ni Mwanza, popote ambapo Bwana atasema kaa, miliki. Haleluya. Mimi nawachonga ukali, nawachonga hasira. Nawachonga hasira. Mmekaa miaka 10 bado unaendelea kupanga, acha hiyo. Miaka 10. Ukianza unaanza maisha dogo dogo unapanga sawa, lakini ushafika miaka 20 tena una nani mzee nani Jerekera vipi? Kuna wakati tulipoanza maisha nimepata chumba na shuhudia, Bwana asifiwe, nimepata chumba. Hiyo ni sawa, wakati huo ulikuwepo akio. Baadaye unashuhudia, Bwana asifiwe, nimepata nyumba nzima ya kukodi. Amen, tunapiga makofi, haleluya. Ina umeme, ina geti, ina maji. Huo wakati sawa, sawa jamani eh? Ukishafika miaka 50 bado nimepanga, sasa hivi nimepata nyingine kabisa, geti ya kufungua ya remote. Yako. Yako. Mimi naelewa tabu ya kupanga. Yaani wenye nyumba wenye nyumba ana power. Akija mwenye nyumba unakuwa mpole kabisa. Yaani mimi naelewa mimi. Hasa kama umechelewa kulipa kodi, unaonaje mwenye nyumba anapokuja? Yaani hata kama uwe baba unakuwa mpole, yani unakuwa mpole, unamwambia mzee shikamoo. Hata kama amekuzidi umri mwenye nyumba akija shikamoo. Wakati wa ujana ni sawa, miaka inapoendelea unasema hapana, wakati huu sasa sio tena. Jamani, amina watu wa Bwana. Hivi mnanielewa? Tusema yes. Mungu akawape kumiliki mashariki, Mungu akawape kumiliki magharibi, Mungu akawape kaskazini, Mungu akawape kusini. Jamani, amina. Mkastawi, mkastawi, mkawe kama mti uliopandwa kando kando ya vijito, uzaao matunda kwa majira yake, ukastawi, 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 familia zenu zikastawi, watoto wenu wakasome shule zilizo bora. Oh, hii imekuwa kilio changu cha miaka mingi, kilio cha miaka mingi. Ndio maana waulize wazee, ilipofika wakati wa kujenga nyumba yangu, TAG ilisema ya kwamba kila mchungaji ajengewe nyumba. Mimi nilikataa, nilisema nitajenga mwenyewe, kwa sababu nikawa nasema mimi nitawezaje kuwachangisha watu hawa ambao wengine ni wafanyi biashara ndogo ndogo, wengine wana nyumba za kupanga. How should they build my house? Nataka kuonyesha mfano ya kwamba unaweza ukapambana, na unaweza ukapambana, unaweza ukapambana. Nilikuwa pale lakini nimepambana na mpaka leo ninapambana.
Kumchangisha mtu ninunue gari. Never. Nilikataa. Wako wanaguswaga wenyewe, jina la Bwana libarikiwe. Lakini kikao cha gari ya mchungaji hakijawahi kukaa hapa, nilikataa. Kuna wazungu fulani wakati fulani nilikuwa na kagari kabovu, wakanipa $5,000, wakasema kanunue gari. Na wakati hapa kanisani kuna hali ngumu tunajenga, mimi nikachukua zile 5,000 nikaweka kwenye ujenzi. Kaweka kwenye ujenzi. Mpaka leo yule mzungu akitaka kunipa hela ya soda anampelekea mama. Alimpelekea mama $1,000, anamwambia usimpe mme wako hizi, ukimpa atapeleka kanisani, hizi mwende out. Nikasema mmekosea, mimi na yeye akili zetu zinafanana. Walipoondoka nikamwambia lete hiyo dola. Kwetu sisi shauri letu ni kuona kazi ya Bwana inaendelea, ndio raha. Na Bwana hajanipungukia. Bwana hajanipungukia. Ukinitia moyo, jina la Bwana libarikiwe. Otherwise najua kujitia moyo mwenyewe Bwana. I'm a fighter. Nazalisha mafighter hapa. Nazalisha mafighter hapa. Nazalisha mafighter hapa. So baba mdogo amekataa kunipa mtaji, kwa hiyo mimi kwenda zako, umeshakuwa mkubwa, achana naye. Tafuta mtaji wako wewe mwenyewe. Mimi nilikuja hapa mjini, sijui kaka aliniambia atakuja kunipa mtaji, sasa hajanipa mtaji. Unamwangalia mtu ana miaka 30 analia lia tu nyau nyau nyau. Achana, piga kazi, mwambie kaka asante sana, umenileta mjini, kitaeleweka, kitaeleweka. Hivi nimeanza kuhubiri au nimemaliza? Hebu imbeni wimbo basi. Imbeni wimbo basi wa kuabudu.
Mwaminifu Bwana,
Wangapi wanazo ndoto asubuhi ya leo? Nyosha mkono wako.
mwaminifu
Wangapi wana ndoto lakini kuna mambo wanajaribu kuyarejesha nyuma yanakataa. Na haya mambo yanawavuta. Unatamani kwenda mbele lakini kuna vitu vinakuvuta. Unatamani kwenda mbele.
kila saa,
Inua mkono wako namna hiyo.
mwaminifu Bwana.
Ibada ya Jumapili imekamilika hivyo hapa ndani ya Zanzibar International Christian Center, ambapo kiukweli leo tumebarikiwa na tumejifunza ili kuweza kufikia lile kusudi lako na uweze kuyatekeleza malengo. Lazima kuna vitu virudi nyuma, lazima kuna vitu viache nyuma. Yaani kama ulikuwa na marafiki ambao walalamikaji, wanaopenda kukata tamaa, mtu mlalamishi, basi ni vizuri hivyo vitu ukaviacha nyuma ili wewe uweze kufikia kusudi lako na malengo yaweze kukamilika. Hilo ndio somo kubwa ambalo tumejifunza siku ya leo, jinsi ya kuwa na ndoto, kuikamilisha ndoto yako, lakini kuendelea kumwamini huyu Mungu na kutokukata tamaa ili kuweza kufikia malengo. Hivyo ndivyo ambavyo tumetamatisha ibada ya leo ndani ya Zanzibar International Christian Center hapa katika madhabahu takatifu ya mtumishi wa Mungu Bishop Dickson Kaganga. Kiukweli tumemwona Mungu akiwahudumikia watu, Mungu akiwafungua watu, Mungu akiwaponya watu, lakini watu wametoka sio kama vile ambavyo wameingia. Nikwambie tu asante. Unaweza kufuatilia matangazo haya kupitia YouTube page yetu ya Joy Gospel TV ambapo tunakuwa mubashara, lakini kupitia kisumbuzi cha Azam channel number 005, lakini Star Times channel number 105 na ZMUX channel number 13. Lakini unaweza kufuatilia matangazo haya kupitia page ya kanisa ya Facebook ya Zanzibar International Christian Center. Lakini matangazo haya yanakujia kila siku za Jumatatu kuanzia saa 3 kamili za usiku ndani ya Joy Gospel TV. Mimi naitwa Ivan Mapunda. Kwa niaba ya wote ambao tumeshirikiana kwa pamoja kwenye ibada ya leo, ambapo kwenye kamera alikuwa amesimama Gwakisa Oden, lakini kwenye upande wa kamera namba 2 alikuwa amesimama Eric, na kwenye upande wa still picture alikuwa amesimama James Steven, na kwenye upande wa TX hapa kanisani urushaji wa matangazo au kuchanganya picha alikuwa amesimama Ibrahim Musa, lakini kule studio alikuwa yuko Rudolf Mgimba. Mimi nikwambia asante kwa niaba ya wote, naitwa Ivan Mapunda. Tukutane tena wakati mwingine, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa ndani ya Joy Gospel TV. Asante na siku njema na Jumapili njema.